Sasa kwa wale ndugu zangu Wahaya, maana ni watagi ndugu zangu, maana Wahaya ni wakwe zangu, nimeoa kwa Wahaya, sawa. Naona sasa zile ruti za kwenda London, za kwenda Canada, za kwenda USA, za kwenda China, zile ndoto zao za kutaka wakina Kokubanza wakasome katika Stamford Bridge naanza kuziona sasa. Alright. Yani in fact core team wanataka kuwafanya Wahaya waendelee kujimwambafai katika ulimwengu wa kidijitali. Anyway, katika kitu ambacho nimefurahishwa nacho kukiona pioneers, labda hamuelewi, yani mnaona vitu afu hamuvielewi, ni kipengele cha bridges, kipengele cha bridge, yani daraja. Hivi mnaelewa ni nini maana ya bridge katika njia za blockchain technology? Mnaelewa ni nini maana ya bridge katika safari ya cryptocurrencies? Naomba ni rewind, nirudishe nyuma kidogo katika kuuchambua muktadha wa CBDC. Voice note mkiitafuta iko humu. Katika kuchambua muktadha wa CBDC nilisema hivi, naomba nirejee nilichokisema hapo nyuma. Nilisema hivi, CBDC itakapoundwa basi haitoweza kuingiliana na mifumo ya blockchain technology ya nje, kwa sababu serikali itakuwa ina currency yake ambayo ipo under controlled by central bank, ambayo central bank, yani benki kuu, itakuwa ina sarafu yake wataita kwa mfumo wa CBDC, wanaweza wakaita e-Tanzania. Nikasema tusifurahie sana pioneers kwa kuundwa au uanzishwaji wa CBDC kwa sababu sio rafiki kwa wana cryptocurrencies. Hilo nililisema ndani ya voice note, nikasema kama tutaweza kuingiliana mifumo na CBDC, basi ni lazima kutatengenezwa kitu kinachoitwa bridge. Kutakuwa kuna daraja maalum ambalo hilo daraja litakuwa linatumia mfumo wa API, yani Application Protocol Interface. Mliisikiliza ile voice note, ilikuwa ni ndefu sana, ilikuwa inakaribia dakika nyingi sana, si chini ya 30, kwa nahisi iliwatia uvivu. Anyway, kama mjasikiliza mlikosa madini makubwa sana ambayo yanaanza kudhihirika leo. Yale niliyokuwa nikiyawaza na yanakuja leo. Nikasema hivi, kama Pi itaingiliana na CBDCs sawa za duniani, itafanya hivi. Mimi ninayo Pi, nimeenda hospitali, ninataka sasa kulipia malipo ya serikali kwa kupitia wallet yangu ya Pi browser. Mifumo ikianza kuingiliana, ikianza kufanya integration mifumo, kutakuwa ninaweza mimi kuitoa Pi yangu kulipia Pi ili kwenye nini, katika yale malipo ya serikali kwa yule mteja, yule wakala wa CBDC aliyewekwa pale hospitali kwa serikali. Sasa ni nini kitakachofanya kuichukua Pi nikaenda ikaingia moja kwa moja katika wallet ya CBDC? Kuna hiyo kitu inaitwa bridge. Kutakuwa kuna daraja ambalo linafanya kazi kwa mfumo wa Application Protocol Interface. Tuko hapo sasa. Core team wameleta kipengele cha bridge. Hebu angalia kipengele hiki wamekuwekea wewe kwamba add your bridge, yani weka daraja lako wewe ambalo litatumika kuichukua Pi kuipeleka kwenye blockchain yako. Kazi ya bridge ni hii: unataka uhamishe Pi kutoka kwenye Pi browser, mathalan uipeleke Binance.
Na kule Binance unataka iende iingie moja kwa moja katika labda BNB, katika blockchain ya URC under 20, au unataka uipeleke katika blockchain ya TRC20 ambayo hii ni blockchain ya Tron, ambayo blockchain ya Tron ndio inachukua miamala ya USDT, inasimamia blockchain ya token nyingi. Unao uwezo ukaitoa Pi ukaipeleka moja kwa moja kwenye blockchain ya Binance. Unaweza ukaitoa Pi ukaipeleka moja kwa moja kwenye Trust Wallet, kwenye MetaMask, kwenye wallet zile ambazo ni Web3, ambazo wallet hizi ni decentralized exchange, sio centralized exchange kama vile OKX, kama vile Bitget. Unao uwezo ukaipeleka kwa lugha ya kitaalamu wanaita hard wallet. Kuna soft wallet and then kuna hard wallet. Au ukaitoa Pi ukaipeleka moja kwa moja kwenda kui-exchange katika fiat currency, ambayo fiat currency hiyo imeunganishwa moja kwa moja na mifumo ya blockchain technology. Kazi hii inafanywa na bridge. Haina haja tena ya kuiconvert Pi yako. Yaani kwa lugha nyepesi ni hivi, maana ya bridge, haina haja ya kuiswap, ya kuiconvert Pi yako iwe ni crypto nyingine ili uipeleke kwenye wallet nyingine. Unaweza ukaihamisha Pi kama ilivyo ikaenda kuwa ni coin nyingine huko. Da. Sasa hichi kipengele najiuliza kwa nini core team wamekiweka? Yaani core team wameweka kipengele ambacho kitaweza kuniruhusu mimi kuiswap, kuibadilisha Pi kwenda katika soko lolote litakaloingia hapo katika hiyo bridge. Hiyo bridge imewekwa ni wewe, CBDC ya Tanzania iweke pale naniliu blockchain yake. CBDC ya Nigeria iweke pale blockchain yake. Na exchange, decentralized exchange kama vile MetaMask, kama vile coin nini sijui, iweke pale address wallet yake. Iweke blockchain zikae pale, uone blockchain ya Tron, uone blockchain ya BNB, Smart nini wanaita hii BNB naniliu chain nini, uone blockchain ya nini, uone yani blockchain zikae pale, uamue mwenyewe Pi yangu nipeleke katika blockchain gani. Sasa kuna mtu anasema Pi itakuwa haiwezi kuingiliana na blockchain nyingine kwa sababu Pi iliyomainiwa ina bei yake, ina price yake, na Pi ya kwenye exchange ina price yake. Sasa hii bridge, hawa wanaosema, niseme hawa team Kosasi waje watufafanulie ni nini maana ya bridge. Team Kosasi mkuje, team Kosasi mkuje muangalie jinsi Dr. Nicholas anavyojibu mapigo kimya kimya. Yaani huu uchafuzi unaofanywa na Dr. Nicholas ndani ya siku mbili hizi tangia Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu, uchafuzi unaofanya Dr. Nicholas haujawahi kutokea tangia mradi umeanza 2019. Yaani kuleta fujo, kuleta vurugu kama hizi, yani ukilala ukiamka, yani umeshinda, yani umeamka asubuhi, umekaakaa vizuri, mchana hujamaliza tayari kumewekwa kitu. Kumewekwa kitu, alafu vitu vilivyowekwa ni vile ambavyo pioneers ndiyo tulikuwa tukivitaka kuviona na kuvisubiria. Sasa ni nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni kama wewe ni msafiri kama mimi, upo katika safari, unajiandaa na safari, alafu ukasikia honi ya gari ya basi inapiga, alafu basi lenyewe ni hilo moja, likipita hiyo safari ni mpaka kesho. Hapo hujavaa viatu, hujavaa suruale, hujapaka mafuta, hujachana nywele, nguo bado hujaziweka kwenye begi vizuri nyingine, unasikia honi pampa. Hivi unajua nini utakachokifanya?
Utaazima na watu. Nyie njoni, nisaidieni kuweka nguo hapo. Njoni, nisaidieni kupiga kiwi hapo. Hebu lete mafuta, lete hiyo body spray. Yani utakuwa uko haraka, yani vitu vyote unatamani uvifanye kwa wakati mmoja, kwa sababu unajua gari ikipita basi natakiwa nilale niende kesho. Sasa maana yake Dr. Nicholas anachokifanya, maana yake honi ya Open Mainnet imeshapulizwa. Baragumu la Open Mainnet limeshapulizwa. Sasa vurugu ndio hizi tunazoziona core team wanazozifanya. Sijakwambia Open Mainnet itatokea kesho au mwezi wa 7 au mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Usije ukasema bana, tumemsikia Mzee Rai anasema Open Mainnet baragumu limeshapulizwa kwamba ni muda wote. Haya, mimi naongea maoni yangu, sawa, lakini maoni yangu nimenusa kutokana na hili linalotokea. Mimi sio mwenyeji sana kwenye huu mradi, lakini tangia nimejiunga sijawahi kuona vurugu kama hizi. Ilikuwa inatakiwa kama ingekuwa mradi haupo karibu, basi kile kilichotokea kwenye dashboard ya challenge kilikuwa kinatosha kwa mwezi mzima, tudili nacho mpaka yale masaa ya challenge yaishe, alafu atuletee tena dashboard nyingine kwamba ametuongezea App Studio, akae tukae nayo tena App Studio mwezi mzima, tunarizika. Yaani si tulivyo, tukishadanganywa na update tunasahau yale ya nyuma, tunaganga yajayo. Lakini update haziishi, update haziishi. Sasa hii update ya bridge, hii update ya bridge hii mimi ndiyo imenifurahisha kwamba sasa CBDC, Central Bank Digital Currency, ikianzishwa ni moja kwa moja wanaweka address yao pale ya blockchain, tunahamisha Pi zinaenda benki, tunaenda kuchukua maokoto. Jamani, hebu hii bridge nimewapa tu kwa ufupi, lakini nitatenga muda niwafafanulie kiundani hata kwa maandishi inafanyaje kazi, umuhimu wake na faida yake, na je, hii bridge endapo itaweza kufanya kazi, Pi inaweza ikawa na thamani mbili. Je, wale waliotoa Pi kwenye masoko ya exchange zitakuwa Pi zao hazina thamani? Nimeongelea kipengele kimoja, bado kipengele cha exchanges. Hapo kuna kipengele cha exchanges, wameandika pale Pi Core Team exchanges, wakaziweka exchanges pale. Alafu pale kwenye exchanges kulia juu pameandikwa what's this, yani hii ni nini? Yani imeandikwa exchanges, alafu Core Team wakatuuliza what this. Ukigusa pale kwenye what this, unajua anatokea maandishi gani? Kila mtu ana Pi browser. Fungua Pi browser. Ukishafungua Pi browser, usiguse kipengele chochote. Shuka chini. Sasa hivi mambo yamebadilika kwenye Pi browser. Shuka chini, shuka chini, utaona mambo yameongezeka. Wewe shuka tu chini. Fungua Pi browser, shuka chini, utaona sehemu pameandikwa exchanges, kumewekwa OKX, kumewekwa Bitget, kumewekwa sijui nini, kumewekwa nini, afu kumeandikwa what this. Gusa pale what this, afu soma yale maneno yaliyoandikwa pale yanayotokea kwenye what this, alafu jiulize what this, na wewe jiulize what is this, ni nini hii? Exchanges za nini kwenye Pi browser? Yaani sisi tumeletewa OKX kwa ajili ya nini? Na core team wametuwekea maelezo ya hizo exchanges kwamba ni kubadilisha, kufanyaje, kuuza, kununua sarafu ya nini, tunauza nini, sarafu gani sisi kwenye Pi browser? Kwani exchanges huko si zina njia zao, exchanges huko si kuna application zao. Sasa kwenye Pi browser exchanges sisi ya nini? Alafu unaambiwa there is dual price. Sawa, kula hiyo kwanza.